Dada Razia. Bila kupoteza muda, ninaomba nimkaribishe Darazia aweze kuendelea na kipindi chetu, kwa sababu leo tunaenda kumalizia Mathayo 28 mstari wa kwanza mpaka 20. Karibu Darazia, na Mungu akubariki.
Amen. Asante sana dada Joyce, asante dada Kanana kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine njema ambayo Bwana ametupa. Tunazidi kufurahi na kushangilia. Kwa hivyo naomba ni share screen yangu alafu tutaendelea na nitamuomba dada Joyce atakuwa anatusomea kwa siku ya leo. Kwa hivyo ningependa tu kutoa recap kwa ajili ya wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulijifunza, tulikuwa kwenye Mathayo 27, na katika hii Mathayo 27 tuliangalia tu kwamba kikubwa zaidi tunaona kwamba kilichofanyika kabla ya Yesu kwenda jinsi baada ya Yesu kukamatwa, jinsi walivyopiga njama na hila walivyokuwa wanataka kwenda kumuua Yesu na jinsi walivyofanikiwa na mchakato mzima wa Yesu tangu kukamatwa, kupelekwa kwa Pilato na jinsi alivyohojiwa, jinsi walivyomkejeli na mpaka akafikia kipindi kile cha kwenda kusulubiwa msalabani, na jinsi ambavyo waliopt kwamba wapewe Barnaba ambaye alikuwa ni mtu mbaya kuliko Yesu, na walikuwa mpaka na jeuri wakasema kwamba damu yake, kwa sababu Pilato alimuona hana kosa lolote. Kwa hivyo wao walikuwa mpaka na jeuri ya kusema kwamba damu yetu, damu ya Yesu iwe chini yetu. Kwa hivyo kuna mafunzo mengi ambayo tulijifunza humo ndani, na mimi kwamba Mungu ametusaidia kwa sababu tuliweza kuona hii hypocrisy na jinsi ambavyo walimtafuta Yesu kwa muda mrefu hawakumpata, mpaka mwisho wakaja wakampata. Na kikubwa tulidwell sana kwenye swala la Yuda, kile kitendo alichofanya kwamba alikubali ile hela na baadaye akaamua kwenda kujiua na repercussions zake, na jinsi gani tulivyoona kwamba tusikubali kwamba shetani aweze kututumia sisi. Na pia tunaona pia ushauri aliopewa Pilato na mke wake na jinsi alivyokubali, na pia sisi umuhimu wa kutumia ushauri pia. Na kikubwa zaidi kuna mafunzo mengi ambayo tulijifunza kutokana na kifo cha Yesu. Na tunaona kwamba hii chapter inapoisha ni kwamba Yesu amekufa na amezikwa, na baada ya kuzikwa wameweka mpaka na ulinzi kaburini. Kwa hivyo leo tunaendelea na chapter 28 kama moderator alivyosema, leo tunamalizia kitabu hichi, na kama mwanzo tulivyoanza tuliona ni wanaelezea genealogy, Yesu alitoka wapi, akatoka wapi na process. Kwa hivyo tunapomalizia hichi kitabu it basically talks kutoka overview nzima ya maisha ya Yesu kuanzia mwanzo alikotoka mpaka leo anakuja kufa, na baada ya kufa mpaka Yesu anafufuka. Kwa hivyo ndio Genesis nzima ya kitabu kizima hichi cha Mathayo. Kwa hivyo namuomba dada Joyce atusomee. Dada Joy, kama uko sawa utusomee ama niweze kuendelea kusoma. Kwa hivyo ninakuachia dada Joy discretion.
Okay. Haya, nitasoma kama ilivyoandikwa. Baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili, Maria Magdalene na yule Maria mwingine walikwenda kutazama lile kaburi. Ghafla kukatokea tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Alionekana kama umeme na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Mstari wa 4. Walinzi wa lile kaburi wakatetemeka kwa hofu kubwa, hata wakawa kama wamekufa. Lakini yule malaika akawaambia wale wanawake, ninyi msiogope, najua ya kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njoni mkaone mahali alipokuwa amelala. Basi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake kwamba amefufuka kutoka wafu. Na sasa Anawatangulieni kule Galilaya, huko mtamwona. Haya mimi nimekwisha kuwaambieni. Mstari wa 8. Wakiwa wenye hofu na furaha kubwa, hao wanawake walitoka upesi kaburini, wakakimbia kwenda kuwaambia wanafunzi wake.
Okay.
Hold on. Mara Yesu akakutana nao akawasalimu salamu. Hao wanawake wakamwendea, wakapiga magoti mbele yake, wakashika miguu yake. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, na huko wataniona. 11. Mstari wa 11 unasema, wale wanawake walipokuwa wanakwenda zao, baadhi ya walinzi wa lile kaburi walikwenda mjini kutoa taarifa kwa makuhani wakuu juu ya mambo yote yaliyotokea. Basi wakakutana pamoja na wazee, na baada ya kushauriana wakawapa wale askari kiasi kikubwa cha fedha, wakisema, ninyi mtasema hivi, wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tukiwa tumelala. Na kama mkuu wa mkoa akijua jambo hili, sisi tutasema naye na kuhakikisha kuwa ninyi hamtapata matatizo. Wale walinzi wakazichukua zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa. Habari hiyo imeenea kati ya Wayahudi mpaka leo. Amen. Sasa kwa vile mimi ni moderator, niingie hapo hapo kabla sijamkaribisha kukaribisha watu kuendelea. Na believe wote tumesikia na wote tumesoma. Kwa hiyo tutaenda kuendelea kuchangia kama ambavyo tunafanya siku zote. Yeyote ambaye ana point ya kuchangia, please naomba tunyooshe mikono. Kwa wale ambao hamuwezi, ninaomba mtaangalie sehemu ambayo imetulia, then you can talk, you can speak. Kwa hiyo naomba yeyote ambaye ana point ya kuanza kuchangia katika hiyo mistari ya kwanza mpaka 15, karibuni na Mungu awabariki. Amen. Naona kuna Victoria, alafu verse by verse atakuwa ni nani? Ni Ima? No, sijui nani mwingine na verse by verse. Rebecca?
Prof labda.
Okay. Kwa hiyo karibu da Victoria, then atafuatia da Rebecca, then atafuatia da Jeni Siama. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina. Ninataka kuchangia tu kitu kidogo katika mstari wa kwanza kuhusu Sabato. Ndio hicho kitu ninachotaka kuchangia. Kuna mtu aliuliza kwamba Sabato ni siku ya Jumapili kama hapo Biblia ilivyosema au ni siku ya Jumamosi. Anasema kama ni siku ya Jumamosi, anasema why don't we observe that Saturday kama Sabato, yani siku ya makusanyiko, ili tunaofanya maombi Jumapili. Lakini maelezo wakati nasoma hapo, kitu nilichokipata ni kwamba tuliambiwa kwamba tusi observe special days, either Saturday or Sunday, it does not matter, kwa sababu nafikiri Paul aliandika katika Roman 14 verse 5 na 6, anasema mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. It doesn't matter kama ni Saturday, it doesn't matter kama ni Sunday, lakini hapa Paul anajaribu kutufundisha as long as you are doing it unto the Lord, kama Colossians 3 inavyotuambia kwamba everything we do, we should do it unto the Lord. Pia niliona kitu kingine kuhusu hiyo Sabato kwamba Paul alikuwa ana rebuke kwamba tume make things legalistics. Kwenye Galatians 4:10 anasema you are observing special days and month And seasons and years. I fear for you that somehow I have wasted my effort on you. Alikuwa akiwafundisha hivi vitu, lakini anaona hao watu wamekuwa ni watu wa season, ni watu wa siku siku, miezi, hiki na hiki kinafanyika hivi. Alafu kitu kingine ambacho ningemention kwa hiyo pia kwamba nafikiri nilikuwa nawasikiliza JNA katika masomo yaliyopita, nafikiri waligusia hicho kitu kwamba kuna vitu vingi sana huwa vinatuchelewesha katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Tuna hold on to these things which are not important. Na tukisoma Colossians 2:16 mpaka 17 inasema, "Therefore do not let anyone judge you by what you eat or drink, or with regard of religion, festival, or new moon, or celebration, or Sabbath day. These are the shadow of the things that were to come. Their reality, however, is found in Christ." Kwa hiyo kitu tunachofukuzia hapa na siku za mwisho, ili tufikie ule wokovu, tufikie zile mbingu tunazozihitaji, ni Yesu mwenyewe, sio siku, Sabato, sio kunywa na kula. Vyote hivyo ni muhimu, lakini kitu muhimu sana ni Kristo. Amin.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana da Victoria kwa good point. Karibu da Rebecca.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amina.
Amen. Mimi na michango miwili mitatu. Mchango wangu wa kwanza ni kuhusu hapo tu ilipoanza huo mstari wa kwanza. Ukienda kusoma Yohana 20 inasema kabla kujapambazuka ndio Mariamu Magdalena na hao wanawake wengine walitoka kwenda kumpa Yesu nani walikuwa wamejitayarisha kwa sababu kwa nani za Wayahudi, kwa mila za Kiyahudi, mwili ambao ulikuwa umelala ulikuwa unaenda kuwa embalmed. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa wapeleke spices kwa ajili ya kutayarisha mwili. Kwa hapo vile vile unaweza ukaona jinsi ambavyo namtukuza Mungu kwa sababu kwenye maombi leo dada yu ameomba kwamba saa nyingine tunakuwa tuyaelewi maandiko kwa sababu tumefungwa, kwa sababu hawa watu ni watu ambao walikuwa wameambiwa na Yesu kwamba nitafufuka hiyo siku ya tatu. Kwa hiyo hiyo siku ya tatu walitakiwa kwenda kumuona, kushuhudia kufufuka kwa Yesu, lakini wao kusudi lao lilikuwa kwenda ku nani mwili wa Yesu, yani mategemeo yao yalikuwa kumkuta bado Yesu amekufa. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba hata sisi kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kuwa ametuambia kwenye maisha yetu au vitu tumeviomba, lakini wakati umefika Mungu amekifanya kile kitu, sisi bado tunaenda kama vile vile tulivyoenda, yani bila kujua kwamba hali imekwisha badilika, Mungu amekwisha badilisha situation, Yesu amekwisha fufuka. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana. Fikiria watu wamekaa na Yesu 3 years, na Yesu amewaambia mara kadhaa, tumesoma kitabu cha Mathayo mara kadhaa, anawaambia siku ya tatu nitafufuka, na ndio kosa walilompelekea huko alipokuwa anafua, kumwambia kwamba huyu alisema kwamba atalijenga hekalu, lakini yeye alikuwa amewafafanulia kwamba sio kwamba nitalijenga hekalu, hekalu ni huu mwili wangu ambao siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba umuhimu wa kuwa na kulisikia neno, kuliamini neno na kutegemea. Tulikuwa juzi nilikuwa naongea na Joyce, tulikuwa tunaongea tukasema, unajua kuna kitu mimi na Joy tulikuwa tumeomba afu Mungu akawa amefanya, yani nikawa namshuhudia Joy kwa Mungu amekifanya hichi kitu, lakini mi nimeshangaa Joy naye kuna kitu chake naye kashangaa, tukasema okay, kumbe sisi wote tunaomba lakini we are not expecting kwamba Mungu anafanya. So we need to pray with the expectation na kuamini kwamba Mungu anafanya. Kingine ambacho nimekiona ambacho vile vile napenda kukidani share umuhimu wa hii chapter. This is one of the most powerful chapters in the Bible, kwa sababu ukienda kitabu cha Wakorintho sura ya wa kwanza sura 15 mstari wa 17 inasema, na kama Kristo akufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Kwa hiyo ina maana Bwana Yesu asingefufuka, hiki kitendo tunachokiona leo kwenye hii chapter, asingefufuka, mimi na wewe tusingekuwa hapa na imani yetu ni bure. Na namshukuru Mungu vile vile kwamba sisi we are the only, sisemi dini, lakini we are the only people in the world ambao Bwana wetu Yesu ndio ambaye amefufuka. There is a very powerful message ambayo Mungu ameiweka kwamba walipoenda kaburi lilikuwa empty, the empty tomb ina represent power of God ambayo tunaona viongozi wengine wote kina Muhammad, kina Buddha, kina nani wamekufa, lakini makaburi yao bado yana mifupa yao. Hata kama mifupa imesagika, lakini people know kwamba the body was here and the body was still there, but our Christ was not there. Kwa hiyo ngoja niishie hapo nione michango ya watu wengine. Mungu awabariki.
Amina, ubarikiwe Rebecca. Karibu Jeni.
Karibu Jeni, umejimute.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi mchango wangu jamani utakuwa kwenye swala la wanawake. Kwa sababu mimi ilikuwa inanisumbua sana kwa nini makanisani wamejaa wanawake na wanaume wako wapi? Nilijaribu kuwauliza wachungaji lakini wakaniambia wanaume wamepigwa. Lakini mpaka hapa tunaona hawa wanawake wawili ndio walikuwa wa kwanza kukutana na nini Yesu alipofufuka kukutana nao, na Yesu akawapa ujumbe, nendeni mkawaambie. Kwa hiyo hata kama walienda kusema hicho Yesu alichowatuma kwamba Yesu amefufuka, kwamba ndio walikuwa wanawake wa kwanza kutangaza au kuhubiri kwamba Yesu ni kweli, Yesu amefufuka. Kwa hiyo imenifanya kwamba nisijisikie sana kwamba ile kwamba bado still wanawake katika tuko kiroho sana, alafu kama tunakuwa kwamba tunachokiamini tunaenda nacho hatukiachi. Kama kuna wengine hapa labda hawaku, kama hivyo dada Rebecca alivyosema, walikuwa wamejiandaa kwenda kufanya nini, kumpaka Yesu mafuta, lakini wengine labda walijulia tu kwamba yamesemwa, lakini hawa hapana, walitii kwamba hii siku ikifika tunakwenda. Na hata huyu malaika waliona kabisa mioyoni mwao wale wamedhamiri, yani walibeba ule ukweli ndani ya moyo, na ndio maana wakawa na uwezo wa kwenda Galilaya na kina Yesu akakutana nao. Kwa hiyo nachotaka kumalizia hii point yangu ni kwamba wanawake ndio walikuwa wa kwanza kukutana na Yesu na kupeleka hilo neno. Na cha pili, hapa tunaongelea kuna swala la kufufuka, ufufuo, kaburi. Kwa hiyo tunaposema kaburi ni kwamba tunaposema kwamba yu hai, kwamba kaburi halikumzuia Yesu kutoka huko kwa nini wapi kaburini. Umeona kwamba pamoja alikufa lakini yu hai. Kwa hiyo hata sisi kwamba kuna ile nguvu ya kaburi haiwezi kutuzuia sisi. Ndio maana tunasema kwamba zile nguvu zilizotoka kwenye kaburi ndizo hizo hizo zitafufua kokote pale ambapo umefanya nini, kwa sababu huwa tunaombaga restoration, sawa, kwamba hichi kimekufa hichi hapana. Kwa hiyo kama kwa tuna nguvu ya kaburi na ikafufuka, Yesu akafufuka, basi na vitu vyote vyote vilivyozama vyote vitafufuka kwa kutumia hii nguvu ya kaburi. Alafu kuna mstari mwingine huu wa 10 na ngapi? Samahani kidogo, wa 15. Hii hapa tunaona strategy ya shetani hajawahi kushindwa, si ndio? Waliona vyote tetemeko, lakini bado hawakushindwa, wakaamua kwenda kuandaa strategy nyingine, wakatoa na hizo pesa. Umeona kwamba wakasema hivyo, mpaka leo wamesema mpaka Wayahudi wanaamini hivyo. Kwa hiyo hata sisi tunapotenda kazi, yani tunapofanya kazi au tunapokutana na vita yoyote, tuelewe shetani sio kwamba amelala. Ukilishinda bado atatafuta strategy nyingine. Na even though walitoa fedha wakaongea na uongo, lakini bado magoti yanapigwa kwa jina la Yesu Kristo huyo huyo, na bado hata kama wanakataa, lakini wanaona matendo ya Yesu. Ngoja niwashe na wengine wachangie, alafu nitarudi tena. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana. Karibu Dayua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa katika nani Mathayo huu mstari wa 10 tunaona kwamba Yesu alichowaambia cha kwanza kwamba msiogope. Kwa hapa inatupa sababu ya kwa nini Yesu aliacha utukufu wake mbinguni akashuka hapa duniani akavaa umbo la kibinadamu. Kwa sababu gani? Angekuja na utukufu wake tungeweza kumwogopa. Hiyo pia ilitokea baada ya wanadamu kutenda dhambi, Adam na Hawa. Kabla hawajatenda dhambi walikuwa hawamuogopi Mungu. Kwa ile baada ya kutenda tu dhambi wakaanza kuwa wanamuogopa Mungu, wanamhofu. Kwa Yesu baada ya kuwa amefufuka, kwa alivyo alipaa kwenda mbinguni akawa kuna utukufu aliokuwa ameuvaa. Kwa wale ambao walikuwa hawamuogopi sasa hivi wanamuogopa. Kwa wakati mwingine tunapokuwa tunaogopa jambo juu ya jambo fulani, tujiulize, je, roho gani iko ndani yetu? Kwa sababu hata katika Warumi anatuambia kwamba hatukupewa roho ya hofu, bali roho ya nani? Bali tupewa roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twaita Aba, yani Baba. Kwa maana roho tuliopewa, tukiona tunaogopa, labda tunaogopa presence ya Mungu, labda tunaogopa juu ya jambo fulani, lazima tukae chini tujiulize, je, ni kitu gani kinatuogopesha? Je, hii hofu tulionayo, je, inatoka wapi? Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema tusiogope, na roho tuliyopokea sio ya hofu, na tunajua kabisa hofu ikisha tawala tunafanya mambo ambayo sio yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen. Barikiwa Dayua. Naona Rebeka umenyosha tena.
Yeah, amen. Yeah, kuna point ambayo nilisubiri watu wahitaji hawajahitaji. Okay, yeah, kwenye unajua kama tulivyosoma mwanzoni tulivyoanza kitabu cha Mathayo, tukaongelea kwamba kuna gospel nne na kila mwandishi alikuwa anaandika, kuna vitu vingine, kuna mwingine alitaka kuviandika na mwingine akawa ameviandika. Sasa ukienda kusoma accounts za Yohana katika sura ile ya 20 utaona hii kidogo amekuwa more descriptive of the events. Akazungumzia kwamba Mariamu Magdalena na wenzake walipoenda pale, yeye ndo ambaye alikuwa more upset kumkuta Bwana Yesu hayupo. Kwa hiyo yeye ndo ambaye alitoka akaenda kwa kina Petro na Yohana kuambia kwamba jamani, hayuko, nimemkuta bwana wangu, sio amempeleka wapi. Wale wakakimbia sana, wakarudi. Kwa hiyo Petro na Yohana wakaingia pale kaburini kwenda kuchunguza, kuangalia ni kitu gani kimetokea. Katika uchunguzi wao wakakuta yani kama Yesu mwili wake umevuliwa katika vile nguo alizokuwa amevaa, halafu kile kitambaa cha kichwani kikawa folded vizuri, ambayo kwa nani ya Kiyahudi, kwa mila ya Kiyahudi it means I'm coming back. That's what it means. Kwa hiyo they got the message straight away. Peter na Yohana na Petro wakakimbia wakarudi nyumbani, lakini wanawake wakabaki. Ndio hapa malaika alipowatokea. Kwa hiyo yani he was more descriptive of that, lakini I like the way Yohana alivyoelezea kwamba yani Jesus mwenyewe alivyotolewa alikuwa kama vile amevuliwa, yani ametolewa tu, mwili wake umechomoka kwenye nguo. Umeona kama mwili umechomoka kwenye nguo, alafu ameacha message behind. Lakini kingine ambacho nilikuwa nimekipenda sana ni kwamba wote tunajua kwamba msalaba ni sehemu ambayo wote tumepata uponyaji, tumepata ukombozi. Msalaba ndio asili ya uzima na ukombozi. Bila msalaba hakuna kitu. Lakini kaburi ambalo halina mtu ndio risiti yetu, yani ndio kitu ambacho kinatu guarantee kwamba kweli Yesu ni mwana wa Mungu. Na unaona hata walinzi hao wakajua da, wakatetemeka. Lakini angalia jinsi mwanadamu alivyo, anatetemeka baada ya kwanza, mara ya pili hela inamfanya alani. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo hela ni chimbuko la uovu wote. Mungu awabariki.
Amen. Ubarikiwe sana da Rebeka. Jeni, umenyosha tena?
Ndio.
Karibu.
Asante. Hii nitaongea tu haraka haraka kuanzia mstari wa tuseme wa wale walipokuwa wakienda kutazama nani. Kuanzia mstari wa 11, 12 wakasema hivyo, wa 13, wa 14 mpaka huko wa 15. Tunaweza tukasema maandiko haya yote yaliandikwa hapa, mi naona kama we are dealing with hivi vitu kila siku katika maisha yetu, kwamba wakakata shauri, wakaweka uongo. Hivi ni vitu ambavyo tunakutana navyo kila siku, whether kwenye familia, whether kwenye ndoa zetu, whether kwa kazini, whether kwenye uongozi, whether kwenye utumishi. Kwa hiyo tunapokutana na hivi vitu vyote kwamba ni kusimama na neno. Ni kama hapa hichi chapter hii 28 huko tutakaimaliza kote, tunaona zile nguvu za na uwezo wa Yesu. Kwa hiyo tusibezi sana kwa hasira au kubeba sana kwa kuwaza yale yanayoongelewa, yale yanayotungwa, yale ushauri unaokatwa. Ni sisi kuangalia nguvu ya kaburi, ni sisi kuangalia nguvu ya msalaba, nguvu ya ufufuo. Tutayashinda yote, kwa sababu hapa tunayasoma, lakini ukisikiliza kesi nyingi ndo haya haya. Amen. Barikiwe.
Amina, amina, ubarikiwe na wewe pia. Kabla sijamwambia mwalimu aendelee, kuna mtu labda na kitu anataka kuongea ambaye labda ameshindwa kunyanyua mkono?
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watumishi wa Mungu.
Amina, karibu.
Mungu awabariki sana waliomaliza kuchangia. Kuna mtumishi mmoja amechangia kuhusu wale wanawake, kwa nini wanaume wao hawawi kanisani. Kuna mtumishi mmoja alikuwa amehubiri akasema, jamani, ndio wanaume huwa hawawi wengi kanisani, wanawake ndio wanakuwa wengi. Lakini sasa hawa watoto wetu hawa sasa hivi unakuta watoto wa vijana wanaume wanabaki nyumbani, mama anaenda nyumbani na wasichana, wanaume wanafanya nini? Wanacheza game. That is not right. Ndio sasa naona kwa sababu tumeshaongelewa na mimi Kiweke msisitizo, tuweke msisitizo watoto wa kiume, tuombe sana, kwa sababu saa ingine labda hawasikii, labda hawataki, lakini tuombe wao na moyo wa kupenda kwenda kanisani, na sisi kama wazazi tuwashirikishe watoto wetu wote, tusibague hawa wa kiume au wa kike. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Barikiwe Dalea.
Amen.
Jeni, una kitu kingine cha kuongezea?
Yani kidogo tu sana kwa hapo dada huyu alitoka sasa hivi, yani very powerful. Yani kuna kitu ambacho nakiona, the more wanavyotoka makanisani ndivyo the more wanapigwa huko nje, na the more wanawake wanavyokwenda kanisani na the more wanapata zile baraka. Unakuta sasa hivi dunia inaanza kubebwa na wanawake. Kuna mapungufu wa mama ambao tumezaa watoto wa kiume au tumezaa watoto wa kiume, pambanie, hali si shwari. Ni hicho tu. Amen.
Amen. Basi mbarikiwe wote mliochangia michango mizuri. Nafikiri sidhani kama bado yupo mwingine ambaye anakereketwa anataka kuongeza, karibu. Lakini kama sivyo, basi nimkaribishe Darazia aweze kuendelea. Karibu. Karibu Darazia.
Amina, amina. Asante sana dada Joyce na asanteni nyote mliochangia. Kweli points zenu ziko very powerful na Mungu awabariki sana kwa haya mafunuo. Na mimi naomba tu niongezee kwa zile ambazo na mimi nilikuwa nimeziandaa. So one minute. Niweke hii hapa. Haya, kingine ambacho mimi nimekiona on top ya hicho mlichosema ni kwamba pia tukiona sorry, oops, oops, okay, sawa. Wow, okay, ngoja kidogo, sorry. Okay, cha kuongezea ni kweli hii chapter ni chapter ambayo ni more important, yani sio kwamba ni tofauti na chapter zingine, lakini hii chapter ina umuhimu wake kwa sababu inaongelea the essence na foundation na ukweli kuhusu Kristo, kwa sababu kama ilivyosemwa ni kwamba tofauti na dini zingine zote, ukiangalia Ukristo ndio pekee ambao unatuambia kwamba Yesu alifufuka na amepaa mbinguni, lakini ukienda kwenye makaburi mengine yote bado utakuta mifupa ya hawa waungwana wote bado utaikuta huko huko. Kwa hivyo sisi tuna kitu ambacho ni cha tofauti na dini zingine zozote. Alafu tena ngoja sasa ni share slide zangu hapa. Okay, one minute. Haya. Mmeshasema kuhusu kwa kawaida kwa Wayahudi lazima mtu angepakwa, anakuwa akishafariki anaandaliwa kama jinsi watu wanavyovalishwa suti huku watu wanavalishwa sanda na nini, lakini kwa Wayahudi lazima mtu uandaliwe. Kwa hivyo walikuwa wanawapakaga hao waungwana spices, lakini unaona kama Yesu alivyokufa, alikufa haraka, yani situation nzima ilivyokuwa. Kwa hivyo kulikuwa hakuna hata huo muda wa kufanya chochote. Kwa hivyo hawa kina Mary Magdalena na Mary mwenzake waliwahi kwenda asubuhi ili waende wakahakikishe kwamba hiyo tradition yao imekuwa preserved. Ndio maana walienda na walikuwa wanategemea. Na mmeshasema kwamba Yesu alishawaambia kwamba sitakuwepo, lakini still hao watu walienda, waliamini tu kwamba bado watamkuta Yesu. Ni kama vile pia Yesu ameshawaambia mambo mengi, alishawaambia kama haya mambo mengi aliwaambia nitakufa, baada ya siku 3 nitafufuka, but still walikwenda. Alafu na kingine tunachokiona mmeshaongelea ni kwamba shauku, wengine huyu Mary alimpenda sana Yesu. Wanasema huyu Mary ni yule ambaye alitolewa mapepo 7.
Kwa hivyo yeye alikuwa anampenda sana Yesu. Kwa hivyo alikuwa hakutaka kulala kwa sababu baada ya siku tatu, baada ya Sabato asingeweza kwenda kabla ya Sabato, alitaka kuwahi kwenda kuona. Kwa hivyo na sisi shauku yetu jinsi tunavyompenda Mungu, unampendaje Mungu wewe? Inaonyesha katika maisha yako kwamba tunapaswa kumpenda Mungu, anapaswa kuwa so important kwamba every time tuna think about him, tunataka kumfanyia Mungu vitu vizuri. Hicho ni kitu kingine. Na pia tunaona kuna swala la tetemeko, pia inaonyesha nguvu na mamlaka ya kifo, Yesu alivyokufa, sababu tunaona kwamba kifo hakina nguvu wala mamlaka, kisingeweza kumzuia Yesu, kwamba baada ya hizo siku tatu alifufuka, kwa sababu pia inaonyesha kwamba Yesu hakuwa na dhambi wala hakuwa chini ya mamlaka ya dhambi. Tunaona kwa mfano kama hiyo Mathayo 2:24 inasema, lakini Mungu alimfufua kutoka wafu akamuokoa katika maumivu na kifo. Lakini hiyo ninayotaka kubwa zaidi ni hiyo part 2, kwa maana haingewezekana kabisa kifo kimfunge. Kwa hivyo hilo tetemeko, yani ilikuwa it was not business as usual, kwa sababu ilibidi atoke, yani ardhi ilimtema, isingeweza kumcontain. Alafu kingine tunaona malaika alikalia jiwe, inaonyesha kwamba yani kulikuwa na array, kulikuwa na yani it was a display of power and splendor, yani kama malaika huyo alikuja akatoa hilo jiwe akalikalia, yani kuonesha kwamba yani kuna kitu special ambacho kimetokea, kwamba malaika alikalia lile jiwe, kwamba yani ameshinda, alionyesha mamlaka kwamba yani hata kifo kisingeweza, kwamba no matter chochote ambacho wangefanya, kwamba it would not contain Jesus. Kwa hivyo hata na sisi ni kwamba hili jiwe kulikalia malaika ni kwamba inaonyesha kwamba Mungu, yani Yesu alivyofufuka ametupa mamlaka, there is nothing that is beyond us. Ni kwamba nguvu ya Mungu ni kubwa zaidi ya nguvu nyingine yoyote. Hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia kusudi la Mungu katika maisha yako. Alafu na kingine nimeshasema hiyo, ufufuo ni hofu na mauti na adhabu kwa wenye dhambi. Lakini kwa sisi ambao tunamjua Yesu, kwa watu waliookolewa, ufufuko ni ishara ya uzima, furaha, utukufu, uzima wa milele, ni kusamehewa na kuokolewa na kumwamini Mungu na nguvu zake. Kwa hivyo yani ufufuo ulikuwa ni tishio, kwa sababu unaona wale watu wale walinzi walitetemeka wakawa ni kama wamekufa. Lakini kwa sisi ambao yani waliopoenda wakakuta kwamba kaburi alipo, waliogopa, lakini moyoni mwao walikuwa na furaha kwamba tulifikiri amekufa ameondoka, lakini alikufa na amerudi tena. Kwa hivyo ufufuo ni furaha, ni ushindi, sio hofu. Na kingine, amefufuka, hayupo kaburini. Tumeshasema hicho. Na kingine pia kwenye hiyo Marko anasema kwamba Marko hiyo 9:30 mpaka 32 anasema kwamba Yesu na wanafunzi wake waliondoka hapo wakaenda na safari kupitia wilaya ya Galilii. Yesu hakupenda watu wajue alipokuwa. Okay, kingine hapa ni kusema kwamba baada ya Yesu kufufuka ni kwamba hakutaka kama tunaona hizo appearances zake nyingi, hizi ni scriptures tu ambazo nimeweka, kwamba alitaka tu kuwakumbusha kwamba niliwaahidi kwamba nitakufa na nimefufuka. Kwa hivyo alitaka kukutana na wanafunzi wake wenyewe tu ili aweze tu kudhibitisha kwamba amefufuka, na hakutaka kukutana na watu wengine. Alafu na kingine tunaona kwamba Yesu alibadilishwa, yani hakuwa kama wa kawaida, tofauti na Yesu aliyekuwa wanamjua, wanatembea naye, wanakula naye. Hata alipofufuka walikula naye, but still alikuwa na another body, alikuwa transformed. Kwa hiyo tunakuona alikuwa anaappear tu from nowhere, anapita mahali ambapo kumefungwa, milango imefungwa. So Yesu alipofufuka alikuja in another form, sio kwamba alikuja katika ile normal form yake. Na kingine hicho kimeshasema kuhusu msalaba. Na pia kingine, ufufuo unathibitisha kwamba Mungu hakumwacha Yesu. Yesu alishinda kifo, Mungu aliye hai, tofauti na miungu mingine tumeshasema. Na pia tunaona kitu kingine ni kwamba ni mtu wa kwanza kufufuliwa kutoka kwenye wafu. Yaani hapa kuna resurrection na kuna resuscitation. Kwa tunaposema kwamba Yesu alifufuliwa katika wafu, yani alifufuka, he came into another form, tofauti na wale wengine ambao walifufuliwa kina Lazaro na wenzao ambao wao walikuja lakini baadaye walikufa, lakini Yesu alikuja, alifufuka, alikuja in another form. Kingine tunaona okay, ni mwendelezo tu. Na pia tunaona kwamba ni mtu wa kwanza kujifufua. Pia Yesu mwenyewe alijifufua hapo, Kwa sababu kama hizi scriptures hapa tunapozisoma inasema kwamba hiyo Warumi 6:10 hapo inaelezea hali kadhalika nanyi lazima mjione kuwa mmekufa kuhusu dhambi, lakini kama mnaoishi katika umoja wa Mungu kwa njia ya Kristo. Kwa hivyo tunakufa katika dhambi, lakini tunafufuka na Kristo. Kwa hivyo na kingine pia tofauti na kwamba alifufuliwa na Mungu, ni kingine pia alijifufua yeye mwenyewe, kwa sababu Yesu alisema kwamba alitoa uhai wake na kuurudisha. Kwa mfano kama Yohana 20:19 nasema Yesu ilikuwa jioni ya siku hiyo ya Jumapili, wanafunzi walikuwa wamekutana pamoja ndani ya nyumba na milango ilikuwa imefungwa kwa sababu waliogopa viongozi na Wayahudi. Basi Yesu akaja akasimama kati yao na kuambia, amani iwe kwenu. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Yesu mwenyewe ndio aliyeamua kufa, asingeweza kuuawa na mtu yeyote. Kwa hivyo alikufa, na baada ya siku tatu kama mwenyewe alivyosema akajifufua mwenyewe. Kwa mfano hiyo Yohana 10:18 inasema hakuna mtu anayeninyang'anya uhai wangu, mimi na utoa kwa hiari yangu mwenyewe. Ninao uwezo wa kuutoa na uwezo wa kuuchukua tena. Hivi ndivyo Baba alivyoniamuru nifanye. Alafu tunaona na hiyo 26, Yesu ni ufufuo na uzima. Kwa hivyo basically hapa inaonyesha kwamba ukuu na mamlaka ambayo alikuwa nayo Yesu. Alafu na kingine tunaona kwamba nimeongelea kuhusu kufufuka na kuwa resuscitated. Yaani unapoona resuscitated, yani haya maneno mawili ya Kizungu ni tofauti na ya Kiswahili. Kwa sababu Kiswahili kinasema tu kufufuka, lakini tunaona kwamba kuna watu ambao waliwahi kufufuliwa. Kufufuliwa kuna hiyo mifano, kwa mfano kuna huyo mtoto wa mjane wa Sarepta. Yaani hao walifufuliwa katika mili hiyo hiyo, lakini baadaye walikufa tena, tofauti na Yesu. Yesu alikufa lakini alifufuka akarudi tena, but he came in another different form. So kuna mifano hiyo ambayo nimesema, kwa mfano kama huyo mjane wa Sarepta, kuna huyo mtoto wa Mshumate Elisha, alafu tunaona maiti ya kuna huyo ndugu ambaye alitupwa huko kwenye kaburi la Elisha, naye akafufuka mifupa yake ilivyogusa. Alafu tunaona kuna binti wa Yairo, tunaona huyo mjane wa mtoto wa mjane wa Naim, na tunaona na rafiki yake Lazaro wa Bethania. Alafu pia tunaona watakatifu waliokufa walifufuka kipindi kile Yesu alipofufuka. Pia tunaona kuna huyu Tabitha ambaye pia ni Dorcas alifufuliwa na Peter. Alafu tunamwona huyu ndugu hapa Eucalyptus ambaye alisinzia akaanguka akafariki, alianguka kutoka kwenye gorofa. So ni mifano ambayo inatuonesha kwamba tofauti na nguvu ambayo Yesu alikuwa nayo. Kabla hiyo ngoja, kuna hii kingine tena tunaona kwamba inaelezea kwamba walienda kwa imani, kwamba bila hofu. Kuna hiyo incidents kwamba kwa sababu walipokuwa wanaenda walikuwa wanawaza, jamani, walikuwa wanawaza kichwani kwao hili jiwe itakuwaje, kwamba nani atatuondolea, kwa sababu ilikuwa ni jiwe kubwa sana. Kwa hivyo na sisi vitu tunapaswa kufanya katika imani. Mungu siku zote ana milango, ana njia ya kutufanyia. Alafu pia tunaona kwamba msalaba ni malipo. Okay, this has already been said. Kwa hivyo kingine, walikuwa wamejawa na hofu, kwamba na sisi pia tusiwe na hofu, tumwamini Mungu alivyosema ndivyo atakavyofanya. Alafu na kingine, kuna hili swala zima la salamu, alivyowatokea akatoa hiyo salamu. Kwa hivyo tunaona kwamba aliwaambia amani, amani iwe kwenu. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna aina mbili za salamu hapa alizozitoa, kwamba kuna hiyo awamu ya kwanza aliyowaambia kwamba salamu, kwamba aliwapa ilikuwa ni kuwaondoa hofu, kwa sababu aliwapa peace na assurance, kwamba kuwaondolea hofu kwamba jamani, ndio mimi huyu hapa nimefufuka, na kuwatuliza, kwa sababu pia katika kipindi hicho walikuwa wanaamini lakini bado walikuwa na hofu. Kwa hivyo hapo aliwaambia peace, kwamba amani iwe nanyi, kwa sababu kwa utaratibu wa Wayahudi kipindi hicho wana hiyo salamu ambao wanapenda kusema amani iwe kwenu. Kwa hivyo hapa alikuwa anajaribu tu kuwapa peace of mind kwamba jamani, mimi ndio mimi, kwamba nimefufuka, I am here, I am back, kuwapa peace of mind kwamba msiogope jamani, na pia akaweza kuwaonesha mbavu zake ili kuwadhibitishia jamani, mimi ndio Yesu yule yule. Alafu pia kingine tunaomba pia anawaambia amani iwe nanyi pia pale anapowapa kazi, anapowatuma kwamba waende kwenye mataifa yote wakahubiri Injili.
Na pia nikajaribu kuwaza hii umuhimu wa kwamba kwa nini aliwaambia kwamba ndio wakakutane katika ule mlima wa Galilii. Pengine hapa tunaona kwamba Galilii ni mahali ambapo Yesu alitumia muda mwingi katika huduma yake. Hapo ndio Yesu alifanya kazi sana katika hicho kipindi, na alitaka wakakutane katika huo mlima ili kuweza kuwadhibitishia ahadi yake kwamba aliwataka kukutana nao katika faraga, ili aweze pia kuwakumbusha kwamba niliwaambia, kwa hivyo I am here, nimerudi kutimiza ile ahadi yake. Kwa hiyo ndio tunaona kwamba katika hilo andiko hapo ambalo nimeweka katika Matendo ya Mitume inasema, anawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka wafu, na kwamba ni lazima kwa jina lake mataifa yote kuanzia na Jerusalem yahubiriwe juu ya kutubu na kusamehewa dhambi. Ninyi ni mashahidi wa mambo haya yote. Kwa hivyo yani tu alikuwa anarifaa kuwakumbusha kwamba this thing is real, niliwaambia na wakumbusha, kuwatoa hofu kwa sababu walikuwa wanaogopa kweli yani. Na kingine kwamba kuwarudishia tumaini, kuwapa hope na trust. Na kingine pia tunaona swala zima la kumsujudia kwamba walitambua kwamba ni yeye na walimsujudia. Kwa hivyo na sisi tunapoenda kwa Mungu tuamini. Tunakosa vitu vingi kwa Mungu kwa sababu tunamchukulia Mungu kama mshikaji tu, kama vitu vya kawaida, lakini ni vizuri tutambue ukuu wa Mungu na mamlaka yake, na tunapoenda kwake tunaenda kwake kama Mungu, tusiende tu kwa mazoea. Alafu pia aliwaita ndugu zangu kuwafanya, yani kwa sababu alikuwa kuondoa tu hofu, kuwaonesha kwamba mi ndugu yenu, kwamba yani tuko pamoja, yani msihofu wala msiogope. Okay, alafu kingine, hofu isitufanye tufanye mabaya. Tumeona kwamba hawa watu waliogopa, kwa sababu mimi nilitegemea kutokana na hii hofu wangebadilika wakamwamini Mungu na wakasema kwa kweli Yesu amefufuka, huyu mtu mlimzika, mlimuua kwa sababu mlisema ni mtu mbaya, lakini unaona kwamba amefufuka. Lakini hii hofu iliwafanya wakaenda kufanya ubaya. Na pia tumeona, mmeshasema shetani hachoki, atatafuta kila njia, kwa sababu alimwekea ma accusation kibao, it never worked. Kwa hivyo yani hapo tena tunaona hila, jinsi walivyotoa hela na kusema kwamba kaibiwa. Kwa hivyo tusikubali shetani akatutumia vibaya. Alafu pia tunaona kuna point nyingine walisema kaburi jipya, yani aliwekwa pale ili wakienda mle ndani wasije wakasema kwamba pengine mifupa ya watu wengine ndio ilikuwepo. So yani Mungu alitengeneza kitu hichi kiwe so authentic kwamba yani hata whatever point wanajaribu ku discredit kwamba Yesu hakufufuka, ionekane kwamba ni baseless. Kingine tumeona yani kwamba Yesu alipofufuka alionekana yani zaidi ya mara kama 8, yani kudhibitisha kwamba ni kweli amefufuka. Hata kama hii story ya kusema kwamba oh aliibiwa ni story tu ya kujaribu kupoteza mambo, lakini Yesu alifufuka na alionekana. Kwa hivyo huu uongo mpaka leo upo, lakini ni kweli Yesu alifufuka. So hichi ni kitu cha kututia moyo kwamba hayupo kaburini, Yesu amefufuka, ameshinda mauti, na hiyo ndio imani yetu ya kweli. Okay. Haya, kwa hivyo naomba dada Joy unisomee. Okay. Sorry. Okay. Haya, dada Joy, naomba tuendelee.
Una share au nisome kwenye nani yangu?
Kwani sija share hiyo?
Haionekani.
Oh, I apologize. Sorry. Basi mwanzo nilikuwa nafikiri nina share, naomba mnisamee bure. Sorry. Okay. Sorry. Okay. Okay, karibu dada Joy.
Okay. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mstari wa 16 unasema wale wanafunzi 11 walikwenda Galilaya kwenye ule mlima alioagiza Yesu. Walipomwona wakamwabudu, ingawa wengine walikuwa na mashaka. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni.
Nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam, mpaka mwisho wa nyakati. Amen. Basi karibuni, ambaye unaweza kuchangia, karibu, nyoosha mkono uendelee kabla sijamkaribisha mwalimu kumalizia. Karibu da Victoria, then Jane and then Sister Rebecca. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ninataka kuchangia tu kitu kidogo katika mstari wa 18, kuanzia mstari wa 18 Yesu alivyoambia kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, waende wakawafanye mataifa wanafunzi wake, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini mimi nitaongelea hiyo kidogo tu, wanafunzi wake. Hiyo ni command, alisema wakawafanye mataifa wote wanafunzi wake. Kitu ambacho nimeona hapo ambacho najaribu kujifunza, kuna tofauti kwamba ukiwa mwanafunzi wa Yesu na mtu, yani ninachoona mtu ukiokoka, ukimpokea Yesu
Where is daddy?
unakuwa tu new convert. Ni kwamba kila mtu anajua yani tulivyookokaga, wewe ulivyookoka unampokea Yesu, si ndio? Kwa kunena kwamba umempokea Yesu, lakini ni tofauti na mwanafunzi wa Yesu, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mwanafunzi wa Yesu ni kwamba ameyaishi maisha yake kwa kumtegemea Yesu na kwa kuvifanya vitu fulani ili aonekane kama mwanafunzi, lakini wewe umempokea Yesu just like that. And then kuna ni kama shule endelevu, si ndio? Sasa kuna vitu ambavyo nimeona vina demonstrate kwamba wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Ni vitu vitatu, nitamention hivyo vitatu alafu nitaacha na wengine wachangie, kwamba tunavyokuwa ni wanafunzi wa Yesu, kwa Kiingereza anasema disciples of Jesus, si ndio? We have to live like Jesus, lazima tuishi maisha ambayo yako kama yeye, si ndio? Then mstari ambao una support hiyo point ni nimesoma Yohana 8 mstari wa 31 mpaka 32, anasema then Jesus said to those Jews who believed him, if you abide in my word, you are my disciples indeed, and you shall know the truth, and the truth will make you free. Translation nyingine inasema will set you free. Lakini tunavokaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu, ndo tunaishi maisha kama yeye, eventually tunakuwa kama yeye, si ndio? Eh? Alafu kitu cha pili, lazima tuonyeshe upendo ambao upendo aliouonyesha Yesu mwanzoni. We have to love like Jesus loved, si ndio? Na neno la Mungu linatuambia katika Yohana 13 mstari wa 34 mpaka 35 anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Alafu kitu cha tatu, we have to look like Jesus, lazima tufanane na yeye, si ndio? Yohana 15 mstari wa 8 anasema, by this my Father is glorifying him, that you bear much fruit so that you be his disciple, will be the disciple of Jesus. Tukifanana kama yeye, ni matunda gani tunayazaa kumfanana Yesu? Kuna wimbo ambao unanibariki, ameimba mwimbaji Bella Komba, kila siku na uangalia wimbo, anasemaje? Anasema maombi yake ni kwamba Bwana amfinyange, atengeneze ule utu wake wa ndani, watu wanapomtazama yeye wamuone Kristo Yesu. Ni wimbo ambao unanibariki na sisi ndo tunavyotakiwa kuwa. Pia tukisoma Galatians 5:22 mpaka 23 tunaona ile fruit of the spirit, si ndio? Tunaona joy, love, peace, long suffering. Hivi vitu vyote ndo tunatakiwa tube tukiwa kama Kristo. Amen. Na mtu mwingine aendelee kuchangia.
Amen, amen. Barikiwa da Victoria. Karibu da Jane.
Mi nitaanza na mstari wa 20 alafu na nitaendelea mstari kama miwili, nitajaribu kwenda haraka haraka. Huu mstari wa 20 ambapo Yesu alivyokuwa anawaambia kuwafundisha na kuyashika yote aliyoamuru. Umeona? Alafu akasema tazama mimi ni pamoja nao. Hii kwanza naanza hii pamoja na hii kwamba kuwafundisha, yaani alivyoamuru awafundishe yale aliyokuwa wanayaona. Kwa sababu Yesu wakati anahubiri alikuwa kwenye enzi ya sheria. Kule kulikuwa kuna sheria ya wanini Wayahudi. Wayahudi hawakuwa na ile ya moyoni ambayo mimi nasemaga sisi binadamu tumeumbwa kiroho na kimwili, lakini wao Wayahudi walikuwa mwilini sana, walishika sheria, kila kitu kilikuwa kinaendana na sheria. Lakini Yesu alikuja katika, yani sio kama kutengua torati, lakini alikuwa anajaribu kuwaonyesha Wayahudi warudi rohoni. Kwa hiyo na hawa Yesu anawatoa haya anavyoamuru hawa wanafunzi wake, Kwamba wasiende kama waongofu kwenda kuhubiri kweli, kwa sababu kutokana na yeye mwenyewe alivyoona walivyokuwa wameshikilia wale Wayahudi hivyo. Kwa hiyo na sisi hata kama na sisi mimi unajua mimi nikisoma Yesu na wanafunzi wake, kwa hiyo nikichukuaga wanafunzi mimi najichukulia mimi, wewe na yule, wote sisi ni wanafunzi wa Yesu. Na sisi hawa nachukulia ile zama ya wale Wayahudi walikuwa wameshika sheria, sisi kwa zama hizi tumebeba mapokeo. Kuna watu wanaacha kabisa mafundisho Yesu alikuwa anafanya nini, wanabeba mambo ya manabii. I'm sorry kama kuna, I'm sorry, I'm not trying to nini kuwajaji manabii, lakini unaona tunabeba sana mapokeo kuliko kile kitu alichokuwa anafanya Yesu, kwa sababu tunaposoma Mathayo yote unaona Yesu alivyokuwa anavyoyafanya yale mambo, lakini tunabezi kwenye mapokeo. Sasa nikiwa mimi na wewe ni wanafunzi wa Yesu, hebu tukahubiri Injili ambayo Yesu alihubiri, tukafanye matendo ambayo Yesu ameyafanya, tutoke kwenye hii zama ya mapokeo. It doesn't matter kanisa tunakokwenda kuna mapokeo gani waliyaweka, wanayaamini na wanayakubali, turudi kwenye mstari wa Yesu aliokuwa anafanya. Na katika hapa aliposema kwamba nitakuwa pamoja nawe, hii ilikuwa inaonyesha kwamba ulinzi wake utakuwa, yani utakuwa na wao wanafunzi muda wowote. Kwamba tazama mimi nitakuwa pamoja nanyi siku zote. Kwa hiyo ni nyakati zote tunapomhubiri huyu Yesu, tunapofanya kazi yake, yuko nasi kiulinzi wakati wowote, kinguvu, ahadi, amani, uweza, kila kitu, mpaka huo mwisho wa nini, wa dahari, ukamilifu wa dahari ambao unaonyesha kama ni enzi. Na vile vile nataka kumalizia tu hapa, hii yote inaonyesha kwamba Yesu alikuja kuleta enzi mpya. Hii enzi mpya ambayo ni enzi ya kanisa. Hapa kuna enzi ya neema, sio tena enzi ya sheria. Na hata mimi na wewe sasa hivi tunaishi sio chini ya sheria, bali tunaishi kwa neema. Na hii hapa alipokuwa anasema mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana, nini, alikuwa anaongelea utatu wake. Umeona? Na kubatizo tunajua kabisa ubatizo umebeba yani ubatizo ambao umebeba katika utatu huo wa Baba, kama aliposema hapo, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tunajua ubatizo ni ishara, nikisema kujisalimisha haijakaa vizuri, labda to surrender to Jesus. Kwa hiyo mtu yoyote anapofanya ubatizo, you just surrender yourself to Jesus, unaacha ya kale, unakuwa mapya. Na kingine tena kwamba kwenye mstari wa hapa wa 17, nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Hili neno shaka na chukulia hata sisi wenyewe kwa Wakristo hapa, sisi wenyewe hapa tunaweza kuwa waombaji. Kuna muda mwingine tunakutana na, nikisemaga mlima siongelee mlima, tunakutana na yani mlima mkubwa, tunauona mkubwa, lakini kwa Yesu hakuna mlima mkubwa. Yeye amesema kwamba ukiwaambia mlima huu ng'oka na utang'oka, lakini kuna muda mwingine tunapoona mlima mkubwa tunaomba hivi kweli mlima huu, yani hapo hapo unarudi tena nyuma, hivi mlima huu kweli utang'oka? Yani baadaye unarudi tena kwenye toba, umeona, Mungu nasamehe, yani nimekuwekea mipaka, ninajua wewe hivi, baadaye unaomba hivyo. Kwa hiyo tuendelee, Mungu aweze kutupa neema ya kutoka kwenye shaka. Na think na hili neno shaka, imani inavyozidi kuongezeka, inavyozidi kuongezeka day by day, day by day, sorry, day by day, ili hii shaka itapungua. Kwa hiyo kwenye hapa tuendelee kukuza imani yetu na hiyo na hii ya kwamba amepea, alipokuwa anaambia Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hapa nao na hivyo hivyo kwa maana hiyo, hata kama alikuwa anawapa kazi wao na kuwaonyesha kwamba yeye ana mamlaka mbinguni na duniani, kwao hata wao walipewa uweza. Hauwezi kupewa kazi bila huo uweza. Kwa hata Yesu na yeye alipokuwa anaambia vile, alijua kabisa kwamba hawa pamoja naambia hivi, ninawapa vile vile na mamlaka ya duniani, ya mbinguni, ya uweza, nguvu, mamlaka na vitu kama vile. Na sisi tukiwa kama waombaji tumepewa mamlaka hayo. Sidhani kama tulikuwa tuna uwezo tu kuambia, kwa sababu kama unapomwombea mtu pepo toka, pepo toka, unapoombea ugonjwa, ni mamlaka hayo tunakuwa nayo na uwezo na ndani mwetu. Na ndio pale pale anaposema shetani aogopi neno la Mungu, shetani anaogopa nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni zipi? Ndio hii uweza, nguvu, mamlaka, ahadi na mengineyo. Jamani, mbarikiwe sana. Labda kwa vile sitorudi tena, nataka tu hapa nimalizie mimi kwa pointi yangu tena.
Amen.
Tunajua kwamba kaburi lilifufuka, kwa hiyo na sisi vitu vyote, nguvu zote zile vyataondoka. Waweza tuna magonjwa, tuna matatizo ya ndoa, tuna matatizo ya madeni, mauti yote kwisha kuanzia leo. Barikiwe.
Amen, amen.
Amen. Amen. Barikiwa sana dada Jeni.
Basi karibu Rebecca, alafu Ima. Although naona muda wetu kidogo umekimbia, kuna kama 5 minutes, lakini nitaongeza labda kwa kukubaliana na nyie kama dakika 15 extra ambazo nitamwachia nani da Razia amalizie. Karibu Rebecca.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amin.
Wachangiaji mliopita, mimi mchango wangu kwanza narudi kwa sababu tunamalizia leo Mathayo. So the point ambayo kubwa nimeiona ambayo imenishangaza ni kwamba mahali Yesu ambapo alikuwa amelazwa kufa palikuwa na bustani, na yani kwenye hilo kaburi ambalo lilikuwa limetolewa na yule Yusufu tuliyemsoma last week. Unakumbuka Adam alitenda dhambi bustanini, Yesu anafufuka bustanini. Ushindi wa ajabu, it's not a coincidence. Hii inatuonyesha kwamba Mungu wetu sio Mungu wa coincidence. Chochote Mungu, yani Mungu kila kitu amekipanga well in advance. Vitu ambavyo sisi tunaviona tunashangaa, it's not a coincidence. Unaangalia Bwana Yesu mwenyewe amekufa just before Sabato, anafufuka baada ya Sabato, kwa sababu alijua wakati wa Sabato wale watu, na Mungu is very yani respectful vile vile, pamoja na kuwa tunasema hatu nani siku, lakini Mungu alikuwa bado ana respect their ways of life. Wakati ule hiyo ndo ilikuwa their way of life, kwamba wakati wa Sabato bado walikuwa katika sheria, bado Mungu aliweza Yesu akafa just kabla ya Sabato, alafu akafufuka just after Sabato. Mungu wetu ni mwaminifu. Kingine ambacho nimekiona hapo penye wanafunzi ambapo wengi nimepaongelea, mi naomba kujazilizia kwamba makanisa mengi sasa hivi au Wakristo wengi sasa hivi, we are more concerned about receiving miracles and all that and power of God without being a disciple of God au to make others disciples of God. Sisi tumeitwa, kazi yetu kubwa ni kuwafanya watu neno, hapo Yesu anasema kwamba walishike neno la Mungu. Kwa sisi kama watu wa Mungu tunafanya nini? Au makanisa tuliopo, nipo katika hilo kanisa, je, hilo kanisa linanifundisha mimi kulishika neno la Mungu au linanifundisha mimi kumtegemea mchungaji, mwalimu au kumtegemea mtu mwingine ili awe channel yangu? That is not of God. Hapo tunaiona hiyo commission. Kwa hiyo na sisi wenyewe hapa tunaweza tukajifunza kwamba tumeitwa kuwafundisha wengine wayashike maneno ya Mungu, sio waione miujiza ya Mungu. Miujiza ni kwa wasioamini. Kuna mahali nimesoma nimependa sana kwamba miujiza ni kwa ajili ya wasioamini, lakini neno la Mungu na nguvu ya Mungu ni kwa ajili ya wana wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tutembee katika neno na sio katika miujiza, kwa sababu miujiza ni emergency, yani kama pametokea fire, God is trying to extinguish the fire. Kwa hiyo let's not look at the nani hiyo, lakini vile vile hapo power ya Yesu anasema mimi nimepokea power. Tunajua kwa nini Yesu alipokea power, because of what he sacrificed. Kama Yesu asingeenda msalabani asingeipokea hiyo nguvu. Kwa hiyo hata sisi tunajifunza, tujifunze kwamba sisi kupokea nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu iweze kufanya kazi ndani yetu. Mimi kuna swali huwa naulizaga sana kanisani, how am I not seeing the nguvu ya Mungu hiyo ambayo tunaisoma kwenye Biblia kwamba mtawafufua wafu, mtaponya wagonjwa, wagonjwa watanini, mbona we don't see it? Unakuja kuiona kwenye, I don't want to say to go any deeper, but what I'm trying to say ni because many of us, we are not willing to sacrifice nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu kufanya kazi ndani yetu mpaka hizo ishara na maajabu ifanyike kabisa, yani iwe inajulikana kama ambavyo kina Paulo walikuwa wakitembea vivuli vyao vinaponya watu. We need to sacrifice. You need to give yourself fully in Christ, kama Yesu ambavyo alitoa kila tone la damu na kila tone la maji, hakubakiza kitu mpaka alivyosema imekwisha. And that what gave him power and authority on earth and heaven. Mungu atusaidie na sisi tutafute tuweze kujiweka mahali ambapo tunaweza tukajitoa kabisa kwa Mungu 100% without withholding anything. Mungu awabariki sana.
Amen. Karibu Ima.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Naomba Roho Mtakatifu anisaidie kuongea ninachotaka kuongea, kwa sababu baada ya kusikiliza watu wengine ni kama vile inakuwa kama nitarudia, lakini sasa Rebecca na Sister Jane waliongelea kidogo, lakini obviously nilikuwa nimeshanyosha mkono tangu before. Ni kwamba pointi yangu ilikuwa inatoka hapo kwenye wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni, lakini pia nilikuwa naomba turudi kule nyuma kidogo, ni kama is related pale alipomwambia yule wanawake waende waingie wakaangalie kwamba Mwili wa Yesu, kwamba Yesu hayuko pale tena. Kwa hiyo katika hii mistari kwa tu, yani nimejifunza kwamba vitu vya Mungu, yani vitu vya Mungu ni kweli na vitu vya Mungu vina evidence, na ndio maana katika First John 4 tunaambiwa kwamba tunatakiwa tusibelieve every spirit, ila tunatakiwa to test spirit. Na pia kuna sehemu nyingine pia tunaambiwa kwamba tutajua vitu kutokana na matunda. Kwa sasa nikirudi hapa kwamba imagine hata Mungu mwenyewe pamoja kwamba Yesu alikuwa amefufuka, lakini hakutaka tu kuambia watu kwamba waamini juu juu, kwamba kwa mfano watu wa upande wa pili au watu ambao wanatumia nguvu ambazo sio za kimungu, saa nyingine wanakupa tu vitu, but lakini ukiwaambia evidence, you just need to believe as it is. Na I'm not trying to confuse myself kwamba we need to have faith, lakini vitu vya Mungu siku zote even if ukitest, yani lazima kunakuwa na zile fruits. Kuna Sister nani Victoria ongelea yale matunda ya Roho and so forth, lakini hata hapa tunapokuwa tunafundishwa yale mafundisho, kuna mafundisho mengine tunakuwa tunayasikia, yani kama tuko kweli tunasoma neno la Mungu na tuna lile neno ndani yetu and we test the spirit, tunaweza tusiwe tunaangamia. Kama hapo Sister Rebecca ameongelea kidogo kuhusu makanisa, mambo ya prosperity na kwamba tunakuwa tuko busy katika kubind spirits. Sidhani kama hivyo ndivyo vitu ambavyo kweli, I'm not saying we should not do it, lakini kuna mimi sehemu nimekwenda, yani huko ni ku send fire na kubind spirits na vitu kama hivyo na kupata magari na nyumba, na sio vile vitu tulivyofundisha. Kwa saa nyingine hata sisi ni ile neno la kuomba mwongozo wa Roho Mtakatifu kwamba tuweze tunaangalia yale matunda yale mafundisho tunayokuwa tunapewa makanisani kwamba ni yao yale mafundisho ambayo Bwana Yesu alifundisha. Amen. Naomba nishare.
Amen. Karibu Dakanana.
Bwana Yesu asifiwe. Asante. Na mimi nataka tu kujazilizia hii point ya kwamba Mungu huwa na makusudi na kila jambo. Tukiangalia ule mstari wa 16, mstari wa 16 kwenda Galilaya, tunaambiwa kwamba walikwenda Galilaya kwa nini? Na nadhani Sister Azia ameigusia kidogo, lakini nataka kujazilizia tu hii. Tunaambiwa kwamba hii ilikuwa ni kama njia panda, ilikuwa ni portal, yeah, for international travel. Sasa both Jews and Gentile lived there. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kwa sababu walikuwa wanatakiwa kwenda kwa mataifa sasa, then ndio maana tunaona kwamba they were there particularly kwa sababu Mungu alikuwa anataka sasa wa open up to the world, yani kwa sisi mataifa. Ndio maana nilikuwa tunataka kujazilizia hiyo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Umemaliza Dakanana?
Nimemaliza, amen.
Amen. Ubarikiwe sana. Basi nami labda tu niongezee hapo kabla ya kumkaribisha Darazia amalizie kwamba nilichojifunza zaidi ni kwamba katika haya ya makanisa au katika sehemu ambako tunaenda kumtafuta Mungu au vitu tunavyovisikiliza, hata kama ni YouTube, tunasikiliza kitu gani? Unaona Wayahudi mpaka leo, Biblia imetuambia hapo juu tuliposoma kwamba mpaka leo hawajamwamini Yesu, si ndio? Lakini na sisi tunaweza tukajikuta kwamba tunajiexpose kwenye vitu ambavyo we don't know, ambavyo maybe sio correct, alafu vinaendelea kukaa mioyoni mwetu na vichwani mwetu na tunaving'ang'ania, kumbe tunajikuta tunakuwa tunafanya vitu ambavyo sio right. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Karibu Darazia, uendelee.
Amen. Asante dada Joy, asante moderator, asante kwa michango yenu yote. Nimebarikiwa sana nilivyokuwa nawasikiliza. Haya, na mimi naomba nimalizie. Unaposoma kwenye Mathayo inasema hajaongelea kuwatokea watu wa Jerusalem kama Yohana, lakini bali anaongelea bali ahadi ya kwenda Galilaya kwenye mlima ambayo hiyo Mathayo 26:32 nasema, lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia Galilaya. Kwa hivyo twende kwa Mungu kwa reference na heshima. Just tunavo, yani hapo nimeongelea tu kwamba Kanana amesema na mimi nilikuwa nimesema kwamba Galilaya ni eneo ambalo alikuwa amelifanyia kazi kwa muda mrefu. Ndio maana alirudi hapo, hapo ndipo alipoanzia kazi na hapo ndio katendea kazi kwa muda mrefu, na kwa hivyo alikuwa anarudi hapo hapo. Na pia kingine nimesema tu kwamba tunapoenda kwa Mungu, nilishasema kuhusu hii kwamba heshima, Mungu anastahili. Tunapoenda kwa Mungu tuende kwa heshima, tusiende tu kama business as usual. Na kingine tumwamini Mungu na kwenda kwake kwa imani, na tuliamini neno lake, tusiwe na mashaka. Alafu kingine Hiyo verse 18 nasema tunaona kwa mara ya kwanza kwamba Yesu anatamka kuhusu mamlaka yake, kwa sababu kwa kwingine alivyokuwa anasema, yani alikuwa haongea, hakuwa very open, lakini alikuwa tu anasema, anawafundisha, anawakumbusha, anawapa reference ya Old Testament, yeye ni nani, kazi aliyokuja kufanya. Lakini hapa tunaona kwamba anasema yani anaongea kwa mamlaka, kwa sababu sasa hapa amerudi, yani sio yule Yesu wa kawaida waliokuwa wamemzoea, lakini huyu ni Yesu mpya, yani amerudi katika his form yake ya kiungu. Ndio maana hapa anasema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani na kuwaamuru wanafunzi wake. Kwa hivyo na sisi pia Mungu ametupa mamlaka hiyo hiyo, mmeshasema, na tutumie mamlaka na nguvu ya Mungu, sio nguvu zetu. Kwa sababu Mungu anapotuita, anapotuokoa, anatuhamisha kutoka kwenye mwili huu, kwenye nguvu hizi, kutoka kwenye uzoefu wetu, anatubadilisha. Ndio maana hata wale wanafunzi waliambiwa kwamba kaeni kwanza Jerusalem mpaka mtakapopokea nguvu, baada ya hapo then ndio muende mkafanye hiyo kazi. Kwa hivyo na sisi pia tunahitaji hii nguvu ili kuweza kutenda kazi kwa ufanisi na kwa nguvu na mamlaka, kwa sababu ni mpaka utakapompokea Yesu ndio unapewa hii nguvu, sio tu mtu yoyote anayepewa hii nguvu. Na pia hii nguvu pia kama alivyosema dada Victoria ni process, discipleship, una learn, unajifundisha, that is part of it. Alafu pia kingine na hii nguvu tunapopewa sio ya kujinufaisha sisi, kwa sababu watu wengine saizi wanauza miujiza, wanauza maji, wanauza chumvi, yani wametumia nguvu ya Mungu waliopewa kwa ajili ya manufaa yao wenyewe. Hii nguvu tuliopewa ni kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kutumikia watu kama Yesu alivyotumikia. Kwa sababu yeye Yesu alivyowafufua watu, alivyofanya miujiza, hakufanya kujiweza kujimwamba fai, aonekane yeye ni Mungu. Okay, yes, alifanya kuonesha nguvu ya Mungu na mamlaka, lakini it was not for his own selfish needs, sio ili aweze kuongeza followers ama aweze kupata utajiri. Kwa hivyo watu wame misunderstand this concept ya nguvu for their own personal gain, lakini it's not supposed to be like that. Alafu na kingine tunaona hapa Yesu anawaamuru, sio kuwaomba. Kwa hivyo sisi hatujaombwa. Jamani dada Joy, jamani sisters wote verse by verse, naomba hivi, naomba muende duniani, muende mkaihubiri Injili. Hatujaombwa, hii ni amri. Yaani hapa sasa anaongea kama Mungu, kama Yesu, kwa sababu yeye he died for this, alikufa kwa ajili ya hii yote. Kwa hivyo sasa kazi hapa ndio inaanza rasmi, wokovu kwa kila mtu. Kwa hivyo hapa ndio anasema kwamba sio ombi, ni amri. Kwa hivyo sisi wote tujue kwamba tumeamrishwa, huna excuse. Mimi sina excuse, wewe huna excuse. Amesema nendeni mkawafanye mataifa yote wafuasi wangu. Tumepewa amri kwenda kila mahali kuambia watu habari njema na kuwafanya wafuasi wa Yesu. Na pia tumeamriwa twende, twende. Mamlaka tuliopewa tumetumwa, yatatuongoza haya mamlaka, yanatupa nguvu, yanatupa ujasiri kufanya kazi ya Yesu aliyotutuma. Kazi yake ni kueneza ujumbe wake duniani na kutengeneza wafuasi wake kama alivyowatengeneza wafuasi wake. Kwa sababu unaona na Yesu alivyokaa nao katika miaka mitatu yote, alikuwa anawafundisha, anawafundisha, anawakumbusha. Alafu baadaye alivyoondoka akasema kwamba mtatiwa nguvu, akamtuma Roho Mtakatifu kuwakumbusha, kuhuisha nguvu ya kile alichowafundisha. Kwa hivyo na sisi ndivyo tunavyopaswa kufanya jamani. Na pia hapa kwamba hao watu wote waliopewa hii kazi wakafanye hawako perfect, ndio kama hao watumishi wote hawa disciples, they were not perfect, walikuwa na faults zao. Peter alikuwa jinsi alivyo, tunamuona huyo Yuda alivyokuwa. Yani tunaona hao ndugu wale walikuwa wanasema mimi Bwana naomba nikae mkono wako wa kulia, wa kulia. Yani walikuwa na faults, ndio kama na sisi tulivyo, we are not perfect, lakini neema ya Mungu inatutosha, ndio inatufanya tuwe perfect, inatutegemeza, inatuwezesha. Kwa hivyo neema ya Mungu zatosha, kama Baba alivyowatuma nami ninawatuma nyinyi. Mungu aliwaambia. Kwa hivyo Yesu yeye alitumwa na Baba yake, kwa hivyo akaja kuwafundisha wanafunzi, akawapa mamlaka, akawatuma. Kwa hivyo na sisi tunatumwa wote. Kwa hivyo si angalau tuna Biblia tumesoma hiyo na tuna Roho Mtakatifu. Kwa hivyo na sisi tunatumwa na hatutumwi bila reference. Okay, na kingine, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wafuasi wangu. Kwa hivyo hapa inamaanisha kwamba sio washabiki kama Wayanga na Wasimba. Yaani unajua kuna washabiki wengi kweli, yani unaweza kuwa mshabiki uelewi, you don't benefit anything from it, yani upo upo tu, lakini anasema mkawafanya wanafunzi, wasomi, scholars, learners, students. Kwa hivyo wewe unaendaje kufundisha ili uwe mwanafunzi mzuri? Inabidi uwe umeelewa somo na umelitest Na ukalithibitisha. Kwa hivyo na sisi Bwana Mungu anatutuma tusifanye mashabiki kwamba njooni miujiza, magari, yani tunatengeneza saizi watu wanatengeneza washabiki, sio wafuasi. Watu wanakuja tu, hakuna basis ya foundation, watu wasisome neno, wasilijue neno, watu wanajazana makanisani kwa ajili ya miujiza. Wewe yani ni kama vile fast food, unaposikia njaa unakwenda tu McDonald, unaenda unanunua chakula faster, hutaki kuingia gharama ya kupika, sijui kufanya nini, wewe unataka ule tu fast, ukisikia njaa ule uondoke, sivyo? Yani tunatakiwa tukae chini ya neno la Mungu, tujifunze, Roho Mtakatifu atufundishe, tujae neno ili tunapotoka tumejaa kama wanafunzi, tuna kitu cha kwenda kuwapa watu, kwa sababu Mungu atatukumbusha. Atatukumbusha nini? Na hiyo authority unayotoa ni kutokana na experience ya hilo neno, limejaa, limekuwa revelation ya the word, ndio unaenda kutoa. Lakini kama hivi tu huna chochote, what are you going to give? Sisi Yesu tunamjua na Peter tunamjua okay, akasema kwamba Yesu tunamjua na sijui sikumbuki ni Peter ama ni okay, Yesu tunamjua na Paulo tunamjua na Peter pia anajulikana. Na wewe ni nani? You have nothing. Kwa hivyo uwe na kitu. Ndio maana tukae ndani ya Yesu tujifunze, ili tunapoenda huko kwamba tunakuwa relevant. Na kingine ndio nasema hapa kwamba wanafunzi wanatengenezwa. Dada Victoria amesema, watu wengi ambao mmeshasema hapa kwamba wanafunzi ni nguzo ya Ukristo. Tukae tujifunze, tunapo tujifunze tuwe na kitu cha kupeleka kwa watu. Okay, kwa hivyo ndio maana tunaambiwa kwamba anavyosema that I might, kwamba nataka nimjue na nguvu yake na nguvu ya ufufuo, kwamba yani tuwe tutoke sisi, kwa sababu sisi hatuna kitu cha kuwapa watu, lakini Yesu anapojaa, neno lake linapojaa, Roho Mtakatifu anapojaa, tuna kitu cha kuwapa watu, kwa sababu Yesu anatutumia sisi kwa vitu alivyoweka ndani. Kwa hivyo inabidi neno likae lijae, ili tuwe na kitu cha kuwapa watu. Alafu pia tunaona mwanzo wa huduma wa Yesu kwamba ilijikita katika kondoo waliopotea wa Israel, Jews. Tunaona kama hiyo Mathayo 15:24 anasema hivi, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo pia na alivyowafunza wafuasi wake kwa mara ya kwanza, aliwatuma wafuasi wake kwa Waisraeli. Tunaona hiyo Mathayo 10:26 anasema aliwatuma wafuasi wake kwa Waisraeli tu. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiende. This was before. Lakini baadaye tunaona kwamba baadaye sasa hii Great Commission kwamba anawapa mamlaka, nendeni everywhere, kwa sababu walikuwa hawajaiva, hawajaiva. Kwa hivyo Yesu alikaa nao akawafundisha, aka make sure kwamba wameiva, wamekomaa. Ndio maana sasa anawapa hili jukumu, nendeni kwa watu wote. Kwa hivyo katika nafasi na pia tunaona kwamba katika nafasi ya adimu aliwahudumia mataifa wachache. Tunaona kuna some examples alivyokwenda anahubiri, alikuwa anafuatwa na watu wengi na walikuwa anahubiri kwa watu wote. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba mwanamke Mkanaani binti yake aliyepagawa na mapepo, Yesu akajibu, sikutumwa ila kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Lakini tunaona baada ya this kwamba yani anafungua wigo kwamba ni neema. This is the grace spread space, this is the church age kwa ajili ya kila mtu. Okay, na pia kubatiza mmeshasema sio kwa ajili ya watoto wengi tunawabatiza. Anaposema kuwabadilisha hao wanafunzi, huwezi kumbadilisha mtu akiwa mtoto, lazima awe amekomaa, ameelewa. Hichi mmeshasema. Alafu pia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ndio msingi wa discipleship. The true, yani kila kitu, yani wote wanafanya kazi kwa pamoja. Alafu pia wafundishe kushika maagizo yote, mmeshasema. Unaweza kushika tu maagizo yote ambapo umeshayaelewa maagizo, umeyaelewa, umejifunza. Kwa hivyo tunapaswa kama nimeshasema hapo juu. Alafu pia kwenda kumuhubiri Yesu, msamaha na msamaha wa dhambi, twende tukawahubirie watu, kwa sababu anatuita, anatucompare, twende kila mahali, twende tukawaite, kwamba zawadi kubwa ambayo tumepewa, muujiza mkubwa, yani muujiza mkubwa ni wokovu. Watu wanasahau the main essence, kwamba the main essence ni kumjua Yesu. Unapomjua Yesu unapata kila kitu. Yeye ndio base ya mafanikio yote. Kwa nini unahangaika na zawadi vimiujiza hivyo, wakati usimpate Yesu mtu wa mazawadi? Kwa sababu Yesu ndio mtu wa mazawadi. Unapompokea Yesu, Yesu ana kila kitu. Hizo miujiza unayokimbizana nayo, hivyo ni vitu vya extra, lakini ukimpata Yesu kuna kila kitu.
Kwa hivyo tusing'ang'anie miujiza, lakini tumjue Yesu. Unapomjua Yesu unapata everything. Usitegemee watu, reference ya watu, lakini Yesu ametupa hiyo neema. Go we mwenyewe kwa access kumpitia Yesu na msaada wa Roho Mtakatifu unapata kila kitu. Na kingine, nami nipo nanyi siku zote. Yesu yuko na sisi siku zote. Kwa hivyo aliwaambia msiogope. Kwa hivyo unapotumwa, hatutumi hivi hivi, anatutuma kwa msaada. Yuko pamoja na sisi, atatusaidia, hatuachi milele. Kwa hivyo tusiogope kwenda kutenda kazi. Hujatuma, hujapewa kazi. Ni kama unavyopewa kazi unakuwa trained. Ndio discipleship, mnafundishwa huko makazini, mnapewa nyenzo, kuna manual, kuna training, kuna test. Vyote hivi ni part and parcel ya discipleship. Kwa hivyo hicho ndio kitu kingine. Alafu Yesu mwenyewe, Yesu ndio mwenye kanisa. Hii kazi tunayofanya ni kazi yake, na pia hatuna cha kuogopa. Atatuongoza, atatufariji, atatuwezesha kufanya kazi ya neema, kwa sababu atatusaidia. Yesu atatusaidia, ametupa kila kitu cha kuweza kutusaidia, na tutafanya kazi huko, na si atatuacha, na pia ametupa na uzima wa milele, na tutapewa na taji kwamba hii kazi rupurupu extra. Jamani, twendeni tukafanye kazi. Alafu pia kama nilivyosema, hatuko peke yetu, ni watendakazi pamoja na Kristo. Yupo na sisi siku zote. Tunafanya kazi ya Yesu na tunafanya kazi na Yesu. Tunafanya kazi ya Yesu na with Jesus. Kwa hivyo we are not going alone, tuko pamoja na yeye. Ndio maana akasema, maana sisi ni ndugu wafanya kazi pamoja na Mungu, na ninyi ni shamba lake, ninyi ni jengo lake. Okay, basi jamani, tumemaliza. Na kwa kumalizia tu tunajaribu tu kuona kwamba Matthew yote nzima, essence nzima, kwamba huyu Matthew alikuwa ni tax collector, na tunamuona kwamba ndio aliandika hichi kitabu, na lengo alikuwa anataka kumleta Yesu, yani kuonesha kwamba ni Yesu anakuja kutimiza hiyo agano la kale kama alivyoahidiwa, kwa sababu tunaona kuanzia genealogy kwenye 1 pale anaelezea yani huu ndio ukoo wa Yesu, jinsi alivyotoka, ana trace kwamba Yesu hakutoka tu vup, lakini alitoka huko mwanzo, anaelezea jinsi alivyotoka. Kwa hivyo kuanzia hiyo 1 mpaka hiyo 15 mpaka 5. Alafu pia tunaona kwamba yani anajaribu kuharmonize yani teachings, yani ana combine na kuzicombine na kuweza kutupa uelewa zaidi kuhusu agano la zamani na agano la kale na agano jipya. Lakini pia tunaona kwamba Yesu ana hizi mafundisho yake anajaribu kuyaelezea zaidi, yani kwa sababu Yesu anakuja kutuondoa kutoka kwenye Torati, anatupeleka zaidi kwenye neema. Alafu pia tunaona kwamba Yesu pia alikuwa ni mfalme wa Wayahudi, lakini pia ni mwokozi wa watu wenye dhambi, sisi ambao sio Wayahudi. Kwa hivyo yani tunaona kwamba hapa kama alikuwa son of Abraham, son of David, yani tunaona process yote hii hapa. Alafu anaelezea jinsi ambavyo Mungu anamkubali Yesu. Tunaona jinsi ambavyo shetani alivyomtest Yesu. Alafu kingine pia tunaona hiyo miujiza hapo, tunaiona miujiza hiyo tofauti tofauti ambayo Yesu alifanya. Alafu jinsi alivyowatuma hao 12. Alafu pia tunaona jinsi ambavyo Yesu anajaribu kuongea na sisi kwa kutumia hizo parables, hizo usemi hizo kuhusu ufalme, ili kuweza kusaidia tuweze kuelewa zaidi. Alafu anaongelea kuhusu pia kuhusu imani na jinsi ya kujiri imani na umuhimu wake. Alafu anaongelea kwamba kuhusu the greatness katika kingdom, yani anajaribu kuelezea ni nani mkubwa katika ufalme. Yani vitu vyote hivi kujaribu kuweza kuwaelezea, kuweza waweze kuelewa, kwa sababu hichi kilikuwa ni kitu kipya. Alafu pia tunaona kwamba jinsi ambavyo power struggles within walivyokuwa wanataka si huyu awekwe kulia, si huyu awekwe kushoto. Alafu tunaona jinsi hawa mahypocrites, hao walimu na mafarisayo walivyokuwa wanajaribu kumchallenge Yesu. Kwa hivyo hapa Yesu alikuwa anaongelea kuhusu hukumu na ufalme unaokuja. Alafu tunaona mwisho sasa, hiyo ndio tunakuja kumalizia hiyo chapter 26 mpaka 28, tunaona kuhusu hiyo agano jipya iliyo la covenant ya Moses. Tunaona na Passover. Kwa hivyo yani Yesu anatimiza Passover, Yesu anakuwa ni Passover yetu. Alafu tunaona kwamba yani jinsi ambavyo Yesu anasulubiwa mpaka anakufa na anafufuka, na mwisho jinsi ambavyo anatupa hiyo ahadi ya kwamba the Great Commission, nendeni mkahubiri injili kwa watu wote. Kwa hivyo jamani, nimemaliza. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo hii ndio essence ya kitabu kizima cha Mathayo. Tulisoma kuanzia mwanzo, tumejua alikotoka, Alivyofundisha, changamoto alizopitia na mafunzo mengi ambayo tumejifunza.
Amen.
Zile parables zilitusaidia sana, tukaja tukakumbushwa tena, tukakumbushwa dada mle ndani na dada kina dada Kanana kina hawa walimu wengine wote wakaja wakalay foundation mpaka leo tumefika. Yesu amekufa, Yesu amefufuka, na tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka kwamba sisi sio watu wa kawaida. Kwa hivyo kitu my take away katika hii ni the Great Commission, kwamba wote tumetumwa, tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka, hatuendi peke yetu, hatuendi kwa uzoefu, tunakwenda kwa nguvu ya Mungu. Kwa hivyo tutiwe moyo kwamba Yesu yuko na sisi, twende tukafanye kama Bwana anavyotuwezesha na sawasawa na nguvu itendayo kazi ndani yetu. Amen. Moderator, back.
Amen. Amen. Ubarikiwe sana Darazia na mbarikiwe wadada wote. Na leo kweli tumefika mwisho wa kitabu chetu cha Mathayo 28, na maana tumemaliza Mathayo na tunategemea kuanza Matendo next week. Kwa hiyo kila utakapokwenda sasa kaanze kusoma Matendo 1, na Mungu awabariki. Basi ili bila kupoteza muda, naomba nimuombe dada Kanana